Mtulie nyinyi. Kaida yenu mnafanya vitu sivyo. Sawa? Mtulie. Tumekuja airport kupokea timu, kupokea vikombe chetu. Msio mkaongea maneno mengine mka credit mbamba mbamba. Sawa? Nakwambieni msiwe mnaongea katika maredio yenu mbamba mbamba. Kama akasema Mzee Mpili. Nikipata habari nikijua redio tunakushtaki. Nakwambieni ukweli, sio mchezo. Hii Yanga brandi kubwa, sio kama ya mchezo. Sasa hivi Yanga sio mchezo. Nakwambieni. Nasema kwa leo tumekuja kuwapokea vijana, wameingia kutoka South, wamechukua kikombe, wameingia Tanzania. Sawa? Na kama wamechukua kikombe, tunawapokea kwa mambo ya football. Na nina imani tarehe 8 nawapiga watu. Watu hao nawapiga, hawatoki hata jino. Mimi nasema kama hawatoki hata jino. Timu yangu iko vizuri na nina uhakika 100 kwa 100. Waroge, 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 hata wapindukie. Mimi hawaniwezi, watapiga magoli tu.
Wamejipanga, lakini wamejipanga.
Mzee Mpili nao wamejipanga.
Mimi wamejipanga nini?
Wanasema Mzee Mpili kutwa yuko mjini, hajarudi nyumbani, kwa hiyo wanao wamejipanga kukupiga.
Mimi sijarudi nyumbani wapi? Unajua mimi nakaa Ikulili.
Hujarudi Ikwiriri.
Sasa kama sijarudi Ikulili, silaha zangu zote ziko hapa. Silaha zangu zote ziko hapa. Kimya kimya nampiga mtu magoli ya kuhesabu.
Wazee wenzio nao kule wamejipanga upande wa
Na wajipange, lakini nakwambiaje, wao watapunguza magoli, hawana timu ya kunifunga mimi. Mimi na timu nikifanya tayari
wanasema Mzee Mpili.
Umetisha Mzee Mpili.